Manispaa safi. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mkurugenzi wa Manispaa, Mheshimiwa Mwenyekiti katika eneo hili, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, wakuu wa idara za manispaa, wakuu wa vyombo, wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama na taasisi nyingine, waheshimiwa sana wananchi. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ndio aliyetuwezesha siku ya leo kufika hapa tukiwa na afya nzuri. Bila yeye, ndugu zangu, hata mkutano usingefanyika. Pengine sisi au wewe au mimi, bila kupata baraka ya Mwenyezi Mungu tusingeweza kufika hapa, au sio ndugu zangu? Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwanza kwangu mimi miongoni mwa Watanzania wengi kuona naweza kumsaidia kazi katika eneo hili la wilaya Morogoro. Hili ni jambo ambalo namshukuru sana yeye kwa imani yake kwangu, na kwamba nimepewa heshima kubwa na wajibu mkubwa wa kulitumikia taifa langu katika eneo hili. Lakini niwashukuru sana wananchi wa eneo hili. Nimefarijika sana tangu nilipoanza ziara asubuhi. Kwa kweli kwa manispaa ya Morogoro hii ni siku yangu ya kwanza kufanya ziara, lakini nimepata picha kwamba kumbe tuko pamoja katika harakati hizi za kujiletea maendeleo na kuna mshikamano mkubwa sana katika eneo hili. Nawashukuru na kuwapongezeni sana viongozi wote na wananchi wa eneo hili, asanteni sana. Wilaya yetu ya Morogoro ina halmashauri mbili. Halmashauri ya kwanza ni Morogoro vijijini, wengine wakisema Morogoro DC, lakini eneo la pili, halmashauri ya pili ni manispaa. Nyinyi kwa sababu ni wakazi wa Morogoro mnaweza kujua jiografia ya eneo letu. Wilaya yetu ndugu zangu ni kubwa mno, kubwa sana. Nilipoteuliwa na tulipoitwa Ikulu Dar es Salaam kwenda kuapishwa, niliporudi siku ya kwanza tu nikasema nataka kuiona Kisaki. Kwa hiyo siku ya kwanza niliporipoti, siku ya pili nikafika Kisaki. Nimeona umbali wake, ni mbali kweli kweli, na barabara ile sio nzuri. Lakini jambo la faraja ambalo nimeanza nalo vizuri ni kuona Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekubali kupitisha bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha huu 2021. Lakini moja ya eneo muhimu sana ambalo sisi tumefurahia sana wakazi wa wilaya hii ya Morogoro, kwa kweli na mkoa mzima wa Morogoro, ni kupata uhakika wa kutengenezwa kwa barabara kutoka Bigwa mpaka Kisaki kwa kiwango cha lami. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, jambo hili ni kubwa mno. Tunapozungumzia uchumi, lazima uchumi uwe na vichocheo vyake. Moja ya kichocheo kikubwa cha uchumi ni miundombinu, hususan barabara. Usipokuwa na barabara, mkulima aliyopo Kinole, aliyopo Tegetero, aliyopo Dutumi, aliyopo Kisaki na maeneo mengine, hata kama analima mazao mengi kiasi gani, hayo mazao yatayafikisha vipi kwa walaji? Kwa hiyo kitakuwa ni kikwazo kikubwa sana. Kwa hiyo katika serikali ya awamu ya tano, kitu ambacho kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunajivunia ni jitihada ambazo zimefanywa na kufanikiwa za kuimarisha miundombinu. Na miundombinu, tunapozungumzia miundombinu iko mingi. Miundombinu ni pamoja na hata katika huduma za afya. Ndugu zangu, tunavyoona miradi hii ya afya inayofanyika katika wilaya yetu Morogoro inafanyika kwa nchi nzima. Kuna vituo vya afya kila kona. Kule Kisaki tulikwenda kuangalia kituo cha afya kinaenda vizuri. Pale Mvuha kuna hospitali ya wilaya ambayo ipo katika hatua za mwisho, na serikali hii ya awamu ya tano imetoa bilioni 1.5 kujenga ile hospitali na sasa hivi ipo katika hatua ya mwisho. Ndugu zangu, baada ya miezi miwili Wananchi wanaokaa Kisaki, wanaokaa Dutumi, wanaokaa maeneo mbalimbali sasa watakwenda kule kupata huduma zote. Kuna huduma kwa wagonjwa nje, kuna jengo la mama na mtoto, kuna maabara iko pale na huduma nyingi zitatolewa pale. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na tumelifurahia sana. Lakini pia kuna vituo vingi. Juzi tulikwenda sehemu ya Kinonko, tumeenda Mikese, tumeenda Mkuyuni na maeneo mengine. Kote huko kuna vituo vya afya, shule zinajengwa na kadhalika. Lakini hata katika mji wetu wa Morogoro hapa kuna miradi mingi ya maendeleo inafanywa. Tuna soko kuu ambalo serikali imetoa fedha nyingi sana, takriban shilingi bilioni 18. Zote hizo zimetolewa na serikali hii ya awamu ya tano. Kuna miradi mingine, vituo vya afya, shule na vituo vya kata na kadhalika. Kuna stendi ya mabasi na kadhalika. Zote hizo zinafanywa na serikali kwa sababu unapozungumza kuchechemua uchumi, sasa hivi tuko katika uchumi wa kati, lakini uchumi huu lazima mwisho wa siku uweze kutafsirika kwa mtu wa kawaida. Ukimwambia uchumi umekuwa, maana yake aweze kuona uchumi umemfaidisha nini yeye kama mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo ziara yangu hii ya kwanza katika wilaya yetu ya Morogoro, hususan hapa manispaa, kwanza ni kujitambulisha kwenu muweze kuniona, lakini pia na mimi niweze kuwaona. Hususan nimefurahi sana hapa nimekutana na viongozi wenzangu wa mitaa, wa kata na tarafa na manispaa. Lazima sasa tuanze kujipanga ndugu zangu. Mheshimiwa Rais amekuwa akisema mara nyingi kwamba tumechelewa. Sasa tafsiri yake ni kwamba kama nchi tungeweza kufanya mambo mengi zaidi katika kipindi chote tangu uhuru mpaka sasa. Yaani mara tu baada ya uhuru Morogoro ilitambuliwa kama mji, mpaka leo ipo katika hadhi ya manispaa. Manispaa yetu hii imeanza Julai mwaka 1988. Yaani tuna miaka 32, vijana pale wengi hawajafika hiyo miaka. Toka wakati huo mpaka leo ni manispaa. Sasa lazima tujiulize, je, tunafanana na manispaa yenye umri huo? Lakini hatujachelewa ndugu zangu. Maisha yetu kila siku lazima yatengenezewe utaratibu ambao utatufanya tutoke katika aina ya maisha tulionayo kwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo nimekuja ndugu zangu nikijua kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya mbele ya safari. Kazi ya kwanza ambayo tutaifanya, na naomba mnisaidie, kwanza ni kuimarisha uongozi wetu na kuleta mshikamano baina ya viongozi wa wilaya, wa tarafa, wa kata na mitaa na vijiji. Tuna kero nyingi mno, tuna shida nyingi mno, lakini ukisikiliza kero na shida za wananchi zilizo nyingi, majibu yapo, majibu yapo.